وبركاته. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kufika sehemu kama hii. Tutaendelea na mada yetu, ama tutaendelea kukumbushana kama namna Allah alivyotuamrisha, na ni wakati wetu sisi kama Waislamu kukumbushana. Juzi nimetaja nguzo za Uislamu, tukasema nguzo za Uislamu ni tano, na nguzo ya kwanza ni shahada, nguzo ya pili wa iqamu salati, na kusimamisha swala. Nguzo ya kwanza tumeeleza na tumekatisha katisha, kwa sababu lao tungeweza kuieleza basi mada yenyewe ni ndefu, tunaweza tukamaliza hata wiki moja tunaeleza nguzo ya kwanza, lakini tunatabaruku tabaruku kidogo, ama tunagusia gusia machache kidogo kukumbushana kama Waislamu. Leo nitakumbusha kuhusu masala ya swala. Swala ni kitu ambacho ni lazima kwa Muislamu. Pale unaposoma nguzo za Uislamu ni tano, nguzo ya pili wa iqamu salati, na kusimamisha swala. Muislamu anapotekeleza jambo kama hili na anaposimamisha swala akamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ina maana anakamilisha moja katika zile nguzo tano za Uislamu. Na kwa kusimamisha nguzo kama hii ndiyo ambayo atakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kitu cha kwanza ambacho atahesabiwa nacho Muislamu, kwa sababu swala ndiyo kitu cha kwanza ambacho Allah atakwenda kumuuliza mja, na ndiyo kitu cha kwanza ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuangalia kwa mja kama huyu. Swala Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomhitaji mtume, alipomuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtembelea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana mtume alipoenda, wakati alipokuwa anarudi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia zawadi, na zawadi aliyopewa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kupewa swala 50. Amepewa na Mola wake awaletee watu wake swala 50, watu watekeleze. Lakini wakati alipotoka kwa Allah kuja kwa Nabii Allahi Musa, ikawa Nabii Allahi Musa alitaka kujua mtume alipewa kitu gani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapo bwana mtume alimwambia nimepewa zawadi ya swala 50. Nabii Allahi Musa aliposikia alimwambia rudi kwa Allah akupunguzie swala, hakika watu wako hawatoweza kuswali swala 50. Mtume amemsikiza Nabii Allahi Musa, Akarudi kwa Allah kuomba kwamba Allah ampunguzie, na Allah amekwenda kumpunguzia swala tano zikawa 45. Lakini ikawa bwana mtume ni kwenda kwa Allah na kurudi kwa Nabii Allah Musa mpaka mwisho zikabakia swala tano, na hizo hizo swala tano Nabii Allah Musa alitaka bwana mtume aende tena kwa Allah akampunguzie, lakini bwana mtume alimwambia nimerudi kwa Allah mpaka naona haya. Ina maana hizi swala tano acha niwapelekee watu wangu, ni zawadi amenipa Allah, acha niwapelekee. Ndio maana mtu akiswali swala tano thawabu zake atapata thawabu za swala 50. Ukiswali swala tano ni sawasawa umeswali swala 50. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapowapelekea zawadi kama hii, wape ujumbe, wape habari ya kuwa Allah amewaumba, amewaleta duniani. Lengo la kuwaleta duniani amewaleta kwa sababu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, watekeleza ibada kama hizi. Wanapotekeleza basi wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watasalimika na adhabu yangu. Na ndio maana katika aya nyingi kwamba aya kama hii Bwana Mtume anatuambia ambaye hatotekeleza kitendo cha swala tano, ambaye hatomwabudu Allah, hatoswali swala tano, ina maana huyu ametolewa katika kundi la Waislamu, huyu amewekwa katika kundi la makafiri. Na ndio maana tumeambiwa as-salatu wajibatun ala kulli muslimin wa man tarakaha fahuwa kafirun. Swala ni lazima juu ya kila Muislamu, awe ni Muislamu mwanaume, awe ni Muislamu mwanamke. Jambo la swala, kuswali kwake yeye ni faradhi na ni lazima kwa kila ambaye amekalifishwa na sheria, yani ambaye amebalighi, mwenye akili, swala kwake yeye ni lazima, na asiposwali, Mtume amesema huyo mtu ni kafiri. Ina maana ni Muislamu, ni Muislamu jina, lakini matendo yako si matendo ya Waislamu, kwa sababu tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala, na tofauti ya munafiki na Muislamu ama na mu'min ni swala ya alasiri na swala ya alfajiri. Lazima tufahamu tofauti ya kafiri na Muislamu ni swala. Muislamu anatekeleza swala tano. Ukiona mtu ametoka nje anaingia ndani ya msikiti, ujue huyo ni Muislamu. Lakini ambaye si Muislamu hautomuona kuingia wapi? Msikitini. Ina maana tofauti ya mtu ambaye anakuja msikitini na tofauti ya mtu ambaye haji msikitini, tofauti yao ni swala. Yule anakuja kuswali na yule haji kuswali. Ina maana hapa sasa kafiri haingii msikitini, lakini Muislamu anaingia msikitini. Na swala ambayo inajulisha huyu ni mu'min na huyu ni mnafiki ni swala ya alasiri na swala ya alfajiri. Wale ambao ni wanafiki, swala ya alasiri kwa wao yani ni kitu ambacho kwamba ni kigumu kwao, hawawezi. Ama swala ya alfajiri hawawezi kuja msikitini kuswali. Kwa hiyo Mtume ametuambia tofauti ya mu'min na ambaye ni munafiki ni swala ya alasiri na swala ya alfajiri. Na ndio maana Mtume akapewa mambo kama haya, halafu akaambiwa katika Qur'ani, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis salata, soma ulichofunuliwa kutokamana na kitabu. Baada ya kusoma wa aqimis salata, simamisha nini? Swala. Mtume aweze kusimamisha ama kutekeleza nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu zile tano. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma akifahamu asimamishe swala. Kule kusimamisha swala ni kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anakipenda, Kwa sababu mtume anaposimamisha swala, ina maana hata wale ambao watamfuata yeye watajua kitu kama hichi chafaa kwetu sisi kutekeleza. Ina maana mtume ameambiwa baada ya kusoma asimamishe swala. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa sababu kule kusimamisha swala, ile swala inakataza machafu na maovu. Yoyote ambaye anatekeleza ibada kama hii, anayesimamisha swala kwa uhakika, kiukweli, ile swala Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ile swala itakuwa ni sababu ya yeye kuepukana na machafu, kukaa mbali na machafu na maovu. Ikiwa Muislamu anaswali na ibada yake inakubaliwa, basi ina maana hawezi kufanya machafu, hawezi kufanya maovu, kwa sababu ile swala yake imekwenda kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni swala gani ambayo itakubaliwa? Yawezekana tutakuja kwenye msikiti tunasujudu, lakini katika watu 1000 yawezekana waliokubaliwa ni watu 600, watu 400 wote swala itakuwa haijakubaliwa. Kwa sababu unapofanya ibada kama hii ni lazima uwe na elimu ya kufanya ibada. Ni lazima ujue ukirukuu yatakana ufanye nini, ukiitadili yatakana ufanye nini, ukisujudu yatakana ufanye nini, kwa sababu ndani ya swala kuna nguzo na ni lazima wewe uzitekeleze. Wakati utakapokuja hapa lakini haujui zile nguzo za swala, utakuja utaswali, lakini ukitoka itakuwa haujapata kitu chochote. Si kila anayeswali swala yake inakubaliwa. Nafikiri hili ni jambo ambalo liko wazi, na tumesema kitu cha kwanza ambacho Muislamu atahesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni ibada yake. Kwa hiyo kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuuliza, ni wewe mwenyewe ufanye bidii kufanya ama kutekeleza mambo kama haya. Bwana mmoja haraka haraka, kwa sababu ya wakati, alipoingia Madina akasema, namuomba Allah anikutanishe na mtu ambaye mtu mwema, anikutanishe na mtu mwema. Ghafla akamkuta Abi Huraira, akamwambia Abu Huraira, akamwambia nieleze kitu ambacho umekisikia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anamwambia, nimemsikia Mtume akisema kitu cha kwanza ambacho ataangaliwa mja, kitahesabiwa kwa mja kwanza ni swala, swala za faradhi. Ile swala ya faradhi itakapokamilika amefaulu, lakini swala ya faradhi ikipungua kutaangaliwa katika swala zake za sunna. Je, katika sunna ana kitu gani? Baada ya kuangaliwa kwenye swala za sunna, kitakuchukuliwa kitu kitawekwa kwenye swala ya faradhi. Ina maana ikitimia, huyu itakuwa anaambiwa ingia wapi? Peponi. Baada ya faradhi kunaangaliwa kwenye swala zake za sunna. Ikiwa kwenye faradhi kumepungua na Allah ameangalia kwenye swala za sunna hakuna chochote, ina maana wewe umehasirika, ina maana wewe unaingia wapi? Motoni. Na ndio maana yule ambaye atakwenda kuswali ibada na swala yake ikubaliwe, atakapohesabiwa ile swala ikakubaliwa, ina maana huyu mtu amekwenda kufaulu. Allah anasema qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Kilichowafanya waumini wafaulu ni kitu gani? Ni kwa sababu ibada yao ama ibada zao zimekwenda kukamilika na Allah amefurahia, na alipoangalia ibada zao zimekamilika, Allah anaamrisha hawa watu waingie katika pepo. Na ndio maana Allah anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum, wale ambao wao fi salatihim, katika swala zao, khashi'una, wananyenyekea.
Wale ambao kwa swala zao wananyenyekea, wanakuwa na utulivu. Wanapokuwa na utulivu, ina maana kwamba ile ibada yao wanaitekeleza kama namna Allah anataka, basi inakuwa ni wanyenyekevu kwa ibada zao. Mola zile swala anazikubali, na wanaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kufaulu na ni wenye kufurahia. Ukienda katika Suratul Mu'minun aya ya kwanza mpaka ya pili unaweza kuona maneno kama haya. Na katika hiyo hiyo sura mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum, na wale ambao kwamba wao ala salawatihim, juu ya swala zao, yuhafidhuna, wanazihifadhi. Ulaika humul warithuna, hao ndio watakaorithi, hao ndio mawarithi. Alladhina, ambao kwamba yarithuna alfirdausa, watarithi firdaus, hum fiha khaliduna, wao ndani ya hiyo firdaus ni wenye kubakia ama ni wenye kukaa milele ama ni wenye kukaa daima. Watakapoingia katika firdaus hawawezi wakatoka. Ni kipi ambacho kimewapelekea wao kuingia katika firdaus? Kwa sababu ibada zao zimekamilika, walikuwa na unyenyekevu na walikuwa na utulivu. Kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala zile ibada zao amekwenda kuzikubali, na waliposimama waliambiwa ingieni katika pepo ya Firdaus. Ndugu zangu, yawezekana ndani ya msikiti tukaja 1000, lakini si kila anayeswali swala yake inakubaliwa. Kuna watu wanaswali katika ibada kwa uvivu. Mtu amekuja, yani roho yake haina utulivu kwenye swala, anajiuliza ni swali ama niende zangu, nitamsujudia Allah ama nitakwenda kufanya kazi zangu? Sasa hapa hapa kwa swala mtu amesujudu, lakini anafikiria gari lake. Hapa hapa mtu amesujudu, lakini anafikiria biashara yake. Hapa hapa mtu, ndio maana utamwona mtu anaswali lakini anapotoka itakuwa ni mwenye kumtukana huyu, ni mwenye kumfanyia mabaya huyu. Mtume aliwauliza maswahaba, anawauliza, je, mwamjua aliyefilisika? Yule ambaye kwamba amefilisika mnamjua? Maswahaba wakamwambia Mtume, aliyefilisika kwetu sisi ni mtu ambaye hana pesa wala hana mali. Huyo ndiye ambaye kwamba tutafahamu ndiye aliyefilisika. Mtume akamwambia hapana. Akasema aliyefilisika ni yule ambaye atakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akiangalia swala yake ni 100 imetimia, akiangalia zaka imetimia, akiangalia kila kitu Allah kimetimia, hakuna chochote ambacho kwamba kimepungua. Allah atamwamuru, atamwambia ingia peponi. Lakini huyu bwana akiondoa mguu kuingia peponi, kuna mtu atasimama atamwambia ya Rabbi, na kuomba huyu bwana asiingie peponi. Allah atamuuliza kwa nini? Atamwambia kwa sababu huyu duniani amenidhulumu, amechukua mali yangu. Sasa Allah anahukumu, umechukua mali ya huyu? Hasa. Kama umechukua, hakuna kulipana pesa. Allah anaangalia thawabu zako, anatoa thawabu zako kiasi cha kile kitu ambacho kwamba umechukua. Akimaliza anampatia yule ambaye kwamba umemdhulumu. Yawezekana thawabu zako zinakuruhusu kuingia peponi. Unapoelekea peponi, kutatokea mtu mwingine atamwambia ya Rabbi, naomba huyu bwana asiingie peponi. Kwa sababu gani? Amenitukana bila sababu. Kunachukuliwa thawabu. Basi kila unapotaka kuingia peponi, yani kunajitokeza mtu, watu watalipwa yale ambayo umekwenda kuwatendea, kutachukuliwa thawabu zako, atapewa kila mtu. Lakini ikiwa atapewa kila mtu mpaka mwisho, kutabakia kwenye amali yako thawabu zako hakuna chochote. Sasa ikifika hapo na watu wenye kudai itakuwa wanakuja, Mola Subhanahu wa Ta'ala atachukua yale madhambi yao wote wale. Halafu akichukua atakubandika wewe, utaambiwa ingia wapi? Ingia motoni. Wale ambao kwamba wamelipwa ni kwamba wataambiwa kwamba ingieni wapi? Ingieni peponi. Kwa hiyo ina maana si kila anayeswali ataingia wapi? Peponi. Ukiona mtu anaswali lakini nje kule anadhulumu watu, anapiga watu, anawafanyia mabaya, ujue swala Yake haijakubaliwa. Kwa sababu gani? Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala yako ikiwa imetimia, ina maana ile ile swala inakuweka mbali na machafu, inakuweka mbali na maovu. Kwa hiyo tumeona tugusie gusie, wakati umeenda sana na nimezidisha, japokuwa wakati wa alasiri haujapita ndio umeanza, lakini nitasimama hapa. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilahi alawwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina